Wetu tunamheshimu na ametupa mafanikio makubwa. Hakuna mwana Yanga yeyote asiyethamini mchango wa Djigui Diarra. Mzee wa Maokoto, umemokotesha shilingi ngapi? Pake wetu tunakuamini kama mzee wa Maokoto.
Godi wamekataa kwamba wao hawagawi utamu klabu bingwa.
Si wamesema mpaka mchezo wa tatu? Wamesema mpaka mchezo wa tatu. Mchezo wa tatu na wanne wana Mwarabu.
Eh?
Mchezo wa tatu na wanne wana Mwarabu. Alafu baada ya hapo wawaambie wanagawa nini sasa baada ya utamu watakuwa wanagawa nini?
Kwa Esperance wanaenda kuchukua, wanasema wanaenda kuchukua alama.
Si amesema na sisi tunasema mechi ya tatu na ya nne ya Simba wana Esperance de Tunis, sio Vipers. Maana watu wasikalili maisha, sio Vipers, ni Esperance de Tunis. Sasa tunataka kujua baada ya kugawa utamu mechi ya tatu, mechi ya nne wanagawa nini? Au anawaambia wanachokigawa.
Namu namu mie namu namu Yanga Soccer School.
Baraka, njoo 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 Baraka. Yanga Soccer School. Soccer School. Bwana, watu watoto naona wanaingia wanamiminika kweli kweli.
Eh bwana, sikiza nikwambie kitu. Hawa watoto tuna mpango sasa hivi.
Bwana binti yangu umeona bwana?
Nimemuona bwana, wewe una baya bwana, una baya.
Anatwanga. Mwanangu anatwanga.
Binti yako yuko vizuri. Eh bwana, sikiliza bwana. Mimi leo nina furaha, hebu niacheni kwanza kidogo, nina furaha.
Watu wanasema
Unajua furaha yangu inatokana na nini leo? Kitendo ambacho Young Africans tunakifanya kwa wachezaji wetu. Kitendo ambacho Young Africans tunakifanya kwa wachezaji wetu dunia nzima, dunia nzima hakuna na wataiga. Madrid washaanza kutuma request, wanaomba mnafanyaje ama hili jambo. Ngoja nikwambie, Diarra kavunja historia leo, kadhihirisha ni kiasi gani wananchi wanampenda.
Bwana. Umeona?
Eh bwana, nimeona leo watoto wa Kariakoo leo bwana, kuna wale jamaa wa Kinga sijua baba milioni mbili mbili watu wanne. Yaani Diarra leo kama kakosa kosa milioni 15.
Sio bilioni.
Niamini nini?
Mwaka nimesikia bilioni yale anasema bilioni.
Bilioni? Afu unajua sometimes hesabu zinachanganya.
Wewe ile shule vipi?
Unajua mimi nacheza na watoto wa Yanga Soccer School wana sometimes na mimi nakuwa bilioni 15.
Soka skuli ya mguni.
Eh bwana, niwaambie tu kitu. Sawa, leo tumeshuhudia vitu vitatu vizuri vya muhimu.
Naam.
Cha kwanza, wachezaji wetu ambao wale walikuwa kidogo wanapata nafasi muda mchache mchache. Tumewaona leo muda wa kutosha.
Na huo ndo
Tumewaona leo kina Musa Barakonte. Tumewaona vizuri muda wa kutosha.
Bali imo.
Nataka wakachambue sasa. Sisi hatuchambui siku za wachezaji wetu.
Sasa acha.
Tunawaachia wao walema fulani. Hilo la kwanza. Kiwango cha hali ya juu. La pili, eh bwana, mmeliona lakini hili jambo hili, uje hili jambo hili sio la kawaida. Hili jambo sio yule Diarra, mimi nawaambia akifika nyumbani kwake atamwambia mke wangu, sikiliza, mimi cha kwanza nilikuwa nakupenda wewe kabla ya chochote, lakini sasa hivi naipenda Yanga ndo unafuata wewe. Hiyo kauli anaenda kumwambia mke wake Diarra. Niamini nini kwa hiki tunachokifanya?
Labda nikwambie kitu Baraka. Djigui Diarra sio tu goalkeeper, ni goalkeeper mwanachama wa Yanga Afrika.
Alafu sikiliza.
Usitambe sana.
Djigui Diarra ni goalkeeper mwanachama
Baraka.
Sikiliza, kuna kelele walikuwa wanamshindanisha na mtu.
wa Yanga.
Mbona yule mtu vipi siku hizi?
Vipi ni Kamara?
Wewe nishakwambia mimi levo zake mbali.
Mbona sisikii tena hizo kelele? Sizisikii hizo.
Injury hachezi injury.
Injury. Sasa ngoja nikwambie sifa ya mchezaji bora duniani, free from injury.
Diarra kacheza na umeme.
Ndio maana Messi, Ronaldo, Cristiano, wachezaji wote wakubwa sawa wanakuwa nje ya majeraha, kina Mohamed Zimbwe Junior Shabalala, kina Pacome Zouzoua.
Mbona Neymar humtaji? Mbona Neymar humtaji?
Ndio maana mdogo ana Ballon d'Or. Ndio maana ana Ballon d'Or. Mimi nakupa sifa wachezaji wakubwa hawaumiagi umiagi. Sasa nikwambie kitu, sisi sio kama timu ya fulani. Eh bwana, timu ile inatafuta pa kujifichia. Viongozi wanakaa wanatafuta wa kumtupia mzigo. Eh bwana, mtu wa watu wamemtoa kwenye klabu yake pendwa, wamekuja kumdhalilisha hapa Tanzania.
Jasusi. Kwanza imeniuma.
Lakini cha ajabu kuna mtu atoki, sitaki kumtaja.
Mimi imeniuma kwanza.
Lakini pia mpaka leo hii sisi tuna kina Edmund John, tuna kina Offen Chikola, ni wachezaji wakubwa wanaokuwa taratibu, lakini wao kwao ni tegemezi. Yaani mchezaji ambaye sisi kwetu tunampa muda akuwe taratibu, wao ndo wanamtegemea. Ni aibu. Young Africa zinatoa mfano, Young Africa zinaonesha ukubwa wake tofauti na vilabu vingine vyote. Na hili nawaambia, na kuanzia leo nawaambia kabisa, inabidi wale viongozi wa Mwafulani watoke kuja kuchukua kozi pale Jangwani, ila wapitie kwanza kwa Godi kula mikate. Maana pengine inawezekana vyakula wanavyokula havina lishe.
Wewe anaona beba ya kutosha.
Mimi nawaambia ukweli, Young Africans tunawafanya ni matusi. Yaani haya tunayafanya Young Africans. Yaani jamani, mchezaji anaokoteshwa pesa rafiki yangu.
Hizi pesa zingekuwa upande wa pili, naamini mimi watu wangepigana, wangeshikana matai, wangepigana mapanga. Nawaambia kama bonus tu hazitoki kwa wakati. Leo hii mchezaji anapewa begi uwanjani linajaa fuba la mahela, watu wangekuwa wanagombana, ungesikia hiyo ndio bonus yako.
Kutoa hela nani kule?
Mimi nakwambia ungesikia hiyo ndio bonus yako. Lakini Young Africans hakuna njaa baba. Watu wanapewa hela uwanjani, watu wanapewa bonus zao, watu wanapewa posho za kila siku, watu wanapewa mishahara kwa wakati. Hiyo ndio Young Africa.
Kwa wakati.
Na mimi nawaambia tu kweli, kama mlishuhudia TP Mazembe ikiwa inanyanyasa Afrika, sawa, ikiwa inawatishia Waarabu, soka la Afrika likiwa limetawaliwa na Mwafrika mtu mweusi. Sasa mnaenda kuishuhudia Young Africans inapoenda kulitawala. Hizi dalili, mimi nakwambia wanayofanya Young Africans ni dalili tosha za kuonesha kwamba hii ni TP Mazembe iliyokomaa, iliyochangamka. Na tunakuja tuna miaka yetu kama 10 hivi, miaka kama 10 ya kuitesa hii Afrika mpaka Waarabu waseme sasa basi. Sasa hivi nakupa siri, Mwarabu akipangiwa na klabu ya Yanga, akipangiwa, ndugu yangu, wanakaa vikao, wanasoma kunuti, wanalia,
Na Yanga.
Hata Ahali mwenyewe.
wanalalamika. Yoyo, nishakwambia Mwarabu, kwani Makonde yule? Mimi nakwambia Mwarabu yoyote anayepangiwa na Young Africans, walisema kundi gumu. Hebu nifanyie ile unapenda ule.
Eti kundi
Kundi gumu. Eti kundi gumu. Sasa kundi gumu limegeuka jepesi.
Domo lile.
Alafu kundi jepesi limekuwa gumu. Sio, unanielewa? Yaani kundi gumu limegeuka jepesi, alafu kundi jepesi limegeuka gumu. Alafu sisi kisa Young Africa tunavyojinasibu, sisi bado kundi letu gumu.
Kichwa kama baba ubaya.
Walicheza mpira wa makaratasi.
Mpira wa makaratasi dondo au sodo anaita au shandimu.
Hebu rudia. Eti
Kundi gumu, kundi gumu, eti kundi gumu.
kichwa kama baba ubaya.
Yaani ndio mjue hii ndio Yanga Afrika, na hii na huu mfumo na huu utaratibu utaendelea.
Tubadilishane nini?
Kila mchezaji wa Young Africans ataokota, si umeelewa? Kila mchezaji wa Young Africans tunataka Tanzania hii, kama ametoka nchi za kigeni aseme bwana, mimi nataka nirudi Tanzania kama alivyorudi Aziz Ki hivi.
Ipo siku tunasubiri. Hii si ya Diarra. Tunamsubiri Engineer Hersi Day na itafika.
Ah, hiyo mwanangu, hiyo watu watatunza magorofa.
Tumuokoteshe president wetu. Yaani hii ataokota mpaka engineer.
Nakwambiaje, hiyo tutatunza magorofa.
Sisi Diarra Day tuna Ally Kamwe, ujumbe ukufikie. Rais wetu kwa aliyotufanyia haya ni mazito. Hii miaka 4 Engineer Hersi kwenye utawala wake, tunaisubiri siku ya Engineer Hersi Day.
Sema itabidi ya tofauti, atunzwe siku moja. Inabidi atunzwe kama rais wa vilabu vyote Afrika, atunzwe kama rais wa Yanga, inabidi atunzwe kama mjumbe wa FIFA, lakini atunzwe kulingana na magoli tuliyowafunga wa mafulani wale binadamu wale.
Binadamu wa kwanza.
Achukue ubingwa kwanza.
Binadamu wa kwanza. We tulia, tuachie sisi.
Sasa swala la kuchukua ubingwa, wewe tulia, kuwa mpole.
Sisi ndo tunajua sehemu muhimu ya sehemu gani katufurahisha mpaka sasa hivi tunafurahi.
Kwani nyinyi mlisema FAR Rabat afungiki au sio? Nyinyi mkatuoji, eh bwana Baraka Yanga, unazungumziaje likundi lenu? Naona kuna FAR Rabat, kuna El Ahly, kuna AJSK Kabylie, mnaonaje kama mtachomoka? Tukawaambia tulieni, tukawaambia tulieni.
Bado dakika 90.
Zipi?
Morocco.
Morocco sio Morocco tu, watu wakatupeleke Santiago Bernabeu, si tunamkanda mtu, yani kwao kwao, yani kwao kama kwetu, afu kwetu kwetu. Hiyo ndio Yanga Afrika.
Dadangu, siku ambayo injinia anaokota kwa wanachama sisi tuna sifa, tutamuokotesha tu. Yaani njia nzima okota.
Tajiri anaokotesha.
Ndio utajua tutakupa sifa za yeye kwa nini tunamuokotesha. Si wano tunaofurahi ni sisi. Yaani amani ya moyo wa kila mwana Yanga sasa hivi inatokana na uwepo wake.
Hebu shusha kamera kidogo uone kodi Yanga. Hiki kitambi sio kama anakula sana, hapana. Hii ni Yanga Afrika. Si umeelewa? Hizi ndevu zinavyoshamili hivi sio kwamba sijui labda mwanamke wake anamtunza sana.
Mtafute God Yanga miaka 5 iliyopita.
Hii ni Yanga Afrika. Si umeelewa? Sasa haya matunda ya Yanga Afrika tunayoyapata lazima tuyarudishe, na fadhila zetu tunazirudisha kwa wachezaji wetu.
Kuboma.
Ndio maana tunawaambia haya tunayoyafanya ni muendelezo. Tunazidi kutengeneza historia zetu, alafu tunazivunja wenyewe. Yaani tulimtunza Aucho watu wakashangaa hapa kiasi tulivyomtunza Aucho, lakini leo cha ajabu Diarra kamzidi Aucho mara 10,000. Hiyo ndio Yanga Afrika. Hiyo ndio Yanga Afrika, na hii ni trailer. Kuna mambo mengi ya kujifunza kwa wale mwafulani. Mimi nakwambia sisi tukifukuzaga kocha kwanza au tukimuondosha kocha, uwaga anayekuja anakuwa bora zaidi ya yule aliondoka. Cha ajabu wao, anayeondoka anakuwaga bora kuliko yule anayekuja. Hiyo ndio shida. Yaani swala la replacement kwao ni tatizo. Na ukiona mnashindwa kufanya replacement ujue viongozi ndio changamoto na scouting hamuna. Si umeelewa? Shabiki wa Simba leo anaongea hivi, jioni anaongea hivi, ila sio kwa washabiki wa Young Africans. Bana, nikisema Yanga bingwa, Yanga bingwa, imeisha hiyo. Hii ndio Yanga. Eh bwana, mimi niwaambieje? Diarra, wananchi wanakupenda na hapa bado. Hapa bado. Yaani yule Diarra watu wanapajua hadi nyumbani kwake. Leo watu wanaenda kugonga hodi, wanaenda kutoa nyumbani.
Asante sana.